بحمده ببركة هذا الإمام المتقين الأبرار، والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم له البنات ولكم البنون أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون أم عندهم الغيب فهم يكتبون أم يريدون كيدا فالذين كفروا هم المكيدون أم لهم إله غير الله سبحان الله عما يشركون أم له البنات ولكم البنون أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون. صدق الله العظيم.
صدق الله العلي العظيم الكريم. ونحن لما كان ربنا وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم تبنا وندمنا يا وهاب. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وفهمنا منه ما قرأنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار النحو الذي يرضيك عنا يا ذا الجلال والإكرام والمواهب العظام. اللهم اجعل القرآن في الدنيا قرينا وفي القبر مؤنسا وفي القيامة شفيعا وعلى النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها إماما ودليلا برحمتك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، نعوذ بالله من عذاب النار. Alhamdulillah, kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia kuja kuhudhuria katika darasa tukufu kama hili iliyowekwa na watu watukufu, pahala patukufu, wakati mtukufu, siku tukufu. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sisi atufanye kuwa watukufu. Na nimekaa hapa sina ilmu yoyote ya tafsiri, lakini kutekeleza amri inshallah ndugu zetu, na mimi pia nije. Hakika natakana nije nisikize, lakini inshallah kwa husni dhanni zao wataka na mimi ni tafsiri, basi inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anifungulie kwa zile maelezo, kwa ile maelezo yaliyoelezwa na baadhi ya mufassirina, Inshallah taala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anifungulie na mimi inshallah. Na sote Allah tufungulie, tupe ilmu yenye manufaa, atupe nafhati na barakati zilizoko pahala kama hapa. Sura ni Suratu Tur. Leo tuko katika aya amlahul banatu walakumul banun. Mola Subhanahu wa Ta'ala aeleza katika kitabu chake kitukufu kueleza itikadi mbaya walikuwa nayo makafiri ya kuitakidi ya kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ana banat. Aya tuambia amlahul banat, ama ni wake yeye mabinti, walakumul banun, na ni wenu nyinyi watoto wa kiume. Na hii nimetangulia amlahu ya takhsis, ifadatu litakhsis, yani banati ni wa Mwenyezi Mungu haswa. Mwenyezi Mungu hana ila ni banati, na wao hawana ila ni banun, watoto wa kiume. Na haya yalikuwa ni makabila na Kinana katika makabila ya Makureshi yaliokuweko Maka, wakiitakidi ya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana banat, na banat waliokusudiwa hapa ni malaika, ndio waliokusudiwa hapa, walikuwa wakisema wao almalaika banatullah, malaika ni binti, ni wasichana, ni watoto wa kike wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ni kwa ajili ya ile tee almalaika tu. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingi, moja asema innal ladhina la yu'minuna bil akhirati la yusammuna al malaikata tasmiyatal untha, kwa sababu ile tee waita malaika ni wanawake, na wakifanya malaika ni watoto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wajaluna almalaikata hum ibadur rahmani inatha. Naam. Kwa hivyo makabila mawili kama haya, kabila la Khuzaa na Kinana, ndio walikuwa na itikadi kama hini. Na hapa imekuja am ni istifahamu ya taubikh na takri', kujereshwa na kuoneshwa haya na kulaumiwa na kurudishwa ile itikadi yao mbaya, kwa kuwa si itikadi, kwa wao wasema amlahul banat, yani hal, je, ni wake yeye Mwenyezi Mungu watoto wa kike, wala kumul banun, na ni wenu nyinyi watoto wa kiume. Kwa hivyo hii ilikuwa ni itikadi ambao Makureshi kama hawa walikuwa wakiitakidi itikadi kama hii, na walikuwa makabila mawili Makureshi karibu wote, lakini hasa makabila mawili kama haya walikuwa wakikataa, wakiona ni aibu na kashfa mtu kupata mtoto wa kike. Wa idha bushira ahaduhum na'am bil untha dhalla wajhuhu muswadda wa huwa kadhim yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bi ayumsikuhu ala hun am yadussuhu fi turabi ala saa ma yahkum. Na katika aya nyingine, wa idha bushira ahaduhum bima daraba lirrahmani mathala dhalla wajhuhu muswadda wa huwa kadhim. Mmoja wao akibashiriwa, akipewa bishara mke wake amezaa mtoto wa kike, basi dhalla wajhuhu muswadda wa huwa kadhim, uso wake huwa mweusi na yeye akiwa na hasira. Na si weusi wa rangi, ni weusi maanake ile shida, ile taabu, ile alkarbu alkaaba iliyompata, shida na dhiki. Mtu akipatikana na shida na dhiki kubadilika rangi yake, wengine ni mweupe lakini ukaona amepiga weusi. Akibashiriwa mmoja wao ya kuwa amepata mtoto wa kike, basi uso wake huwa mweusi na akawa ni kadhim, mwenye hasira, mwenye kukasirika, na akawa sasa hana tena furaha, hana raha. Ayumsikuhu ala hun, afikiria Na moyo kusema katika moyo wake, je, amziwie abakie naye pamoja na kuwa na unyonge? Maana kisha kuonekana amezaa mtoto wa kike, basi ameonekana ni mnyonge. Ama yadusu fi turab, ama amzike amfusie katika mchanga kama alivyokuwa wakifanya. Ala saa ma yahkumun, ndio tanabai, hayo ni mabaya yale walikuwa wao wakihukumu, ni mabaya zaidi yale walikuwa wakihukumu. Kwa hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala hapa tuelezea kwa kuwa itikadi yao ni itikadi iliyokuwa mbaya ya kuitakidi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye matakhadhallahu walada, matakhadhallahu sahibatan wala walada, Mwenyezi Mungu hakufanya, hana mke wala hana mtoto. Am tasaluhum ajran fahum min maghrami muthqalun, je, umewaomba wao malipo katika kuwafikishia risala, kuwafikishia dini, basi umeomba malipo ili wakupatie malipo? Mtume sallama aambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa amtasaluhum ajra, ay hal tasaluhum ya Muhammad ajra ala tablighi arrisalati wa ta'limi ahkami din, je, ewe Muhammad umewaomba wao wakupe malipo juu la kuwafikishia utume na kuwafundisha hukumu za dini? Fahum min maghrami muthqalun, basi wao kutokana na gharama na ile lilazimishwa, yale malipo lilazimishwa wayatoe, muthqalun, wamefanywa uzito, yani imekuwa uzito juu lao, mpaka wakawa wao hawako tayari kukufuata wewe, hawako tayari kukusikiza wewe, hawako tayari kuingia katika Uislamu. Alladhi aujabtahu alayhi mujhadun wa mut'abun falidhalika yazhiduna fi ittiba'ika wa yadkhuluna fi al-islam fa inna al-'adata anna man kallafa insana mala wa daraba alayhi ju'la yasiru muthqalan wa ghariman bisababi fayakrahuhu wa la yasma'u qawla. Sema hii ni ada, yule ambaye kwamba atakaye kumkalifisha mtu atoe mali, yanajali yeye awe lazima kutoa kitu, ikawa kwake yeye ni uzito na ni mwenye kuwa na kugharamika, basi kwa sababu yake humchukia na wala hasikizi neno lake. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hao namna unavyowaelezea, namna mnavyoelezea Uislamu, unavyoongoza, kama kwamba wewe umewataka malipo ili wakiingia katika Uislamu wakikufuata wewe watoe malipo, malipo ambayo kwamba yamekuwa ni uzito kwa wao. Filhali mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam la alikuwa hataki chochote, la as'alukum alayhi ajra. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema siwaombi, la as'alukum alayhi, siwaombi nyinyi wala siwataki nyinyi kwa ajili ya da'wa, kwa ajili ya Uislamu, ajra, malipo yoyote, illa almawaddata fil qurba. Na katika nyingine kul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba. Bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia waambie, maana mtume alikuwa hataki chochote. Mtume Mwenyezi Mungu akamwambia waambie, siwaombe nyinyi, sitaki kwenu nyinyi malipo yoyote kwa ajili ya kuwaletea dini, lakini illa almawaddata fil qurba, isipokuwa ninaotaka ni mapenzi, muwapende jamaa zangu. Kwa hivyo kuwapenda jamaa za Mtume sallallahu alaihi wasallama ni katika kumlipa Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa yale aliyotuletea, na hili ni katika amri, si yeye mwenyewe Mtume kutaka, bali ni Mola Subhanahu wa Ta'ala ndio alomamrisha. Kwa hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, hao wamekuwa wazito kukufuata wewe na kukusikiza wewe, na wamejiepusha na dini ya Uislamu, hawataki kuingia katika Uislamu, kama kwamba wewe umewaomba wao. Je, umewaomba? Mwenyezi Mungu amwambia, je, umewaomba wao malipo? Na hizi zote ni istifhamu ya taubiq, yani kulaumiwa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aonesha ya kuwa Makureshi walikuwa ni watu wazito kuingia katika Uislamu. Am indahumul ghaibu fahum yaktubun, ama kwa wao kuna ilmu ya ghaib, basi wao wanaandika.
Kama kwamba wao wanajua ilmu ya ghaib, wana lauhul mahfudh. Lauhul mahfudh kama kwamba iko kwao, na hapa alghaib iliyokusudiwa ni lauhul mahfudh, ndio sana imeelezwa kama kwamba lauhul mahfudh, ubao uliohifadhiwa kila kitu, maana ghaibu iko hapo, iko kwao, wasoma na huku wakiandika na huku wakiwafahamisha watu na huku wakiwaeleza watu. Maana yale wanaoyaeleza ni kama kwamba wao wana aindahum ilmu alghaib hatta ya'lamu anna ma yukhbiruhum bihi ar-rasul sallama min umuri al-akhirah wal hashr wan nashr batilun falidhalika yaktubuna hadhihi al-ma'lumat. Yani wao wapinga kwa yakini, wapinga bila kujali, kwa kuwa hakuna kufufuliwa, hakuna kukusanywa, hakuna kuhesabiwa, kama kwamba wamejua kwa yakini hakuna haya, kama kwamba wana ilmu alghaibi wao, lakini hawana chochote, bali wazungumza kwa ujinga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wama lahum bihi min ilmi in yattabi'una illa dhanna, hakuna kwa wao kwa lile wanalolisema ilmu yoyote, bali wao wafuati ila ni dhana. Lolote wanalolifuata walifuata kwa kuwa ni dhana, lakini ni watu ambao kwamba waliokakamia, walikuwa wakaidi mkubwa katika ukafiri. Am yuriduna kaida, ama wao wataka zitimbi, yani wataka kufanya wewe zitimbi, ambiwa Mtume sallama, ama wao wataka kufanya wewe zitimbi. Falladhina kafaru humul makidun, basi wale ambao kwamba wamekufuru wao ndio wenye kufanywa zitimbi, maana zile zitimbi zitarudi kwa wao. Kwa hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akimuelezea Mtume sallama, na hii alikuwa ni taslia kwa Mtume sallama. Mtume alikuwa ana dhiki, Mtume alikuwa halali usiku wala mtana, hali akashiba kuona umma wake, maana wote ni umma wake, wote ni umma wake, hawataki kumfuata, hawataki kumsikiza, hawataki kufuata haki. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kama kumfanyia taslia na kuonesha kwa hawana uwezo wote, hawana lolote, wala usibabaike, wala usiwe na hofu yoyote, wala usijitie dhiki. Wao wataka kukufanyia wewe kitimbi. Na hii ni imekuja wakati ule walipokusanyika katika Dar an-Nadwa, wakafanya muamara, mashauriano ya kumua Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia zitimbi zao zote zikawa ni zenye kupita patupu. Manake fahumul makiduna, ni kwa kuwa zile zitimbi zao, fa inna kaidahum aidun ilayhi, zitimbi zao ni zenye kurudi kwa wao, yale madhara yake na ile hasara yake tarudi kama ilivyorudi. Walimpangia Mtume salama kumuua, wakakusanyika katika nyumba yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapita akatoka salama. Mwenyezi Mungu alimsalimisha na akawapa wao usingizi na kadhalika, wote wale waliuawa katika vita vya Badri. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, am yuriduna kaida, ama wao wataka kukufanyia wewe zitimbi, yukiduna laka, wataka kufanyia wewe zitimbi, basi falladhina kafaru, basi hakika wale ambao kwamba waliokufuru, humul makiduna, wao ndio ambao kwamba wenye kulipwa zitimbi, wenye kufanyiwa zitimbi, wenye kurudishiwa zile zitimbi zao. Am lahum ilahun ghayrullah subhanallahi amma yushrikun, ama wao wana Mungu mwingine asokuwa Allah. Subhanallah, ametakasika Mwenyezi Mungu, amma ameepukana na yale ambayo kwamba yushrikuna, wanaoshirikisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aitanazzaha wa taqaddasa Allah amma yushrikuna bihi min al-awthani wal asnam. Mwenyezi Mungu ametakasika na Mwenyezi Mungu ametwahirika kutoka na yale ambayo kwamba wao wanamshirikisha nayo. Kwa hivyo hakuna mola mwingine kwa wao isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wa in yarau kisfan minas samai saqita, na wakiona kipande, kisfan qit'an, kipande kutoka mbinguni, saqita, chenye kuanguka, yakulu sahabu markum, na hii maanake ni ya mbeleni. Na lao wataona kipande, ima ni kitu chochote ambacho kwamba kitatoka mbinguni kimekatika huko, maanake kisfatu ni qit'atu min ash-shay. Lao wataona kipande kutoka mbinguni, yani kitu kimeanguka kutoka mbinguni, yakulu, watasema sahabu markum, yani hadha sahabu markum, hichi ni kiwingu ambao kwamba mutarakib, kilichopandamana. Hawataona kwa ni adhabu la namna utakavyo, bimaana Mwenyezi Mungu amwambia Mtume sallama namna atakavyo kuwaonesha dalili zozote, ishara yoyote, wacha kuwaonesha wewe, hata ikatoka mbinguni ikateremshwa kipande, ikateremshwa adhabu, ikateremshwa chochote, wao watasema kinyume chake, watasema ni mawingu tu yamepandamana haya yateremsha mvua. Kwa sababu wao waomba haswa, makafiri walikuwa wakiomba haswa Makureshi, Allahumma in kana hadha huwa alhaqa min indika faamtir alaina hijaratan min as-samai wa aitina bi'adhabin alim. Nyingine faskit alaina kisfan min as-samai, wakiomba haswa, baada wao waseme tuongoze fahdina. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia mtume wake sallama, ewe Muhammad, namna utakavyokuwa wewe umejitolea na wao hata wakaona kipande kimetoka mbinguni chenye kuanguka kuangukia wao, basi watasema yani mawingu ambayo kwamba yamepandamana. Mwenyezi Mungu Ta'ala amwambia Mtume sallama, fadharhum, basi waache wao, waache na hali yao hiyo hiyo walionayo, hata yulaqu yaumahum alladhi, mpaka wakutane na siku yao ambao kwamba fihi yusakun, ndani yake watakufa, watatolewa roho zao, ayamutuna, siku ambao kwamba watakufa. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya kama hizi aonesha ukaidi, inadi na ukafiri uliokuwa mkubwa wa makafiri wa Maka, namna gani walikuwa ni watu ambao kwamba hawajali na haki, walikuwa ni watu ambao kwamba hawanyenyekei kwa haki hata wakaoneshwa namna gani. Na hizi ni kuonesha ya kuwa mwenye kuongoza ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akitaka kumuongoza mtu yahdi man yasha, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kwa hivyo inshallah, pamoja na udhaifu wangu na unyonge wangu na labda na pia uchache wa mutalaa wangu inshallah, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufungulie ilmu na atupe inshallah bidii tuwe ni wenye.